Baada ya shirikisho la soka Tanzania kuruhusu viwanja vya Gwambina Complex na Karume kwa maana ya kumbukumbu ya Karume mjini Musoma kutumika kwa ajili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, uongozi wa klabu ya Gwambina umesema ni dalili njema za kujitakatisha kwa mashabiki wake. Akizungumza na Azam Sports, mkurugenzi wa mashindano Mohamed Mtabora amesema kuelekea mchezo wao na Mtibwa Sugar hapo kesho, kufunguliwa kwa uwanja wa Gwambina bila shaka kutaongeza morali ya ushindi katika mchezo huo na michezo mingine yote ambayo imesalia. Tupate undani wa taarifa.
Ni takribani mwezi mmoja sasa tangu uwanja wa Gwambina Complex utiwe kufuri kwa ubovu wa eneo la kuchezea.
Baada ya TFF kutuzuia kutumia uwanja wetu wa nyumbani, kwa kweli ilituletea shida kubwa sana, hasa hasa mashabiki wetu.
Marekebisho yakafanyika na hatimaye kufuri zimekatwa na sasa ruksa kwa michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na kama unavyoliona sasa hivi eneo la pichi jinsi linavyoridhisha, liko sawa. Kama unavyoona nyasi imeweza kukua vizuri kabisa.
Uwanja umefunguliwa wakati Gwambina ikijiandaa na mchezo wa Alhamisi hii dhidi ya Mtibwa Sugar ya Morogoro, ambapo Mohamed Mtabora, mkurugenzi wa mashindano Gwambina, anasema mchezo huo ni sawa na kumwachia mwali kijana aliyetoka unyagoni.
Na waheshimu Mtibwa kwa ukubwa wao na kwa uzoefu wao katika ligi, lakini pia sisi sio wanyonge tena, kwa sababu unapoingia kwenye mashindano au kwenye ligi ya hii wanaita Vodacom Premier League, ni kwamba lazima uwe umejiandaa. Kwa hiyo tuna imani kwa namna moja au nyingine, kesho katika matokeo matatu sisi tunaliamini hilo moja tu la ushindi, tutakwenda kushinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah.
Licha ya kuwataka mashabiki kujitokeza uwanjani, amesema wamejipanga kujisogeza mbele kwenye nafasi za juu za msimamo wa ligi kuu.
Kwa binafsi nasema kuwa kwa yale yote ambayo yanahitajika kwa wachezaji kupitia kamati yangu au kupitia nafasi yangu nimeyafanya yanavyohitajika, na pia nashukuru kwa walimu kwa kuweza kuiandaa timu kwa muda wote. Kwa hiyo tunachokwenda kukipata kesho ni kile sahihi ambacho tumeweza kukitafuta kwa kipindi chochote. Sisi kweli tulianza na makosa, na ndio maana unamuona mara nyingi tajiri anayetokea utotoni afu akifika kwenye ujana akafilisika huwa anachanganyikiwa. Lakini anayeanza katika hali ambayo sio ya utajiri, lakini akifika kwenye ujana nadhani wanaona hata pensheni yake huwa inakuwa ni sahihi. Kwa sisi tulianza vibaya, lakini tunaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa sisi ni wale tunasema matajiri ambao tunautafuta mwisho uliokuwa mwema.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.